Kwa lazima uzae alafu ya nini? Yakae. Kukaa maana yake yadumu. Kitu ulichokizaa inabidi kidumu, kiwepo, kionekane. Mungu akiangalia aseme yule pale, yule ni Nyakaboni alifanya. Wewe umezaa nini kanisani? Umezaa nini? Muulize jirani yako, umezaa nini? Kama hata maana yake, tafasiri yake unavyozaaga vinaoza. Yeye hajasema uzae alafu viishi, amesema uzae alafu vikae, maana yake vidumu. Nataka nipasue mwamba utoe maji sasa hivi. Watu wana kiu hapa nayo maji. Wanazaa, watu wanakuja kanisani. Waliokuja wapo hawapo mpaka sasa, maanake hawakai. Wamezaa, lakini matunda yao haya nini? Hayakai, hayadumu. Na kwa nini hayakai? Hayakai sio kwa sababu hayataki kukaa, kwa sababu kama mimi nikizaa hivi, mama anayetaka hicho nilichozaa kikae ni wewe, ni mimi? Ni mimi, sio? Mm-hmm. Anayeamua kikae ni hilo tunda au ni mwenye tunda? Ni mwenye tunda ndo anaamua hilo tunda likae, si? Kwa hiyo kama tunda hilo mama likioza, aliyetaka lioze ni mimi mwenyewe au ni tunda? Maana mimi silitunzi, sababu kama likae maana yake ni tunzo. Mkailime na kuitunza. Hakusema mkalime na kuiacha, mkazae na kuyakae, maana yake kuyatunze. Sasa kuna watu hawatunzi hata hao wanaowaleta kanisani, na kama hakai kanisani ikiondoka, maana yake aliyemuondoa ni nani? Wewe. Mtu kazalisha, ameona matunda, anaenda kuyakokota matunda, anayapeleka jalalani, jalalani, anayatupia jalalani. Ya kwako. Mwambie jirani yako, matunda hayo ni ya kwako, mbona kuyapeleka jalalani? Sababu kanisani kuna watu wengine hawa wakiona watu wamekuja, wanaenda wanawafukuza, wanacharaza vibao, wanacharaza vibao watu hao waliokoka 60 wiki hii, baada ya wiki 3 60 wamebakia zero. Wameenda wapi? Alichokuwa anamaanisha Yesu ni hiki hapa, anasema hivi, ili ninyi lolote mkitaka kumwomba Baba kwa jina langu mimi, ili awape, lazima ufuate yafuatayo. Ujue kwamba nimekuchagua, alafu ujue kwamba nimekuweka hapo. Nilipokuweka inabidi uzae matunda na hayo matunda yakae. Nimeipenda hiyo. Ukiona neno amesema ili, maana yake nyuma kuna jambo limetokea. Ukiona neno ili, maana yake kuna kusudi liko mbele ya hiyo ili. Maana yake unafanya jambo ili kiwe kitu fulani. Niko hapa mbele sasa ninahubiri ili upate kufunguliwa. Niko hapa mbele sasa hizi ninafundisha ili upate ufahamu. Niko Sayuni Pugu Efata ili mimi pamoja na wana Sayuni Pugu Efata tupate kuinuliwa. Ili ipo kwa ajili ya kusudi. Yesu akasema, nimekuchagua, nimekuweka upate kuzaa, ulioyazaa yapate kukaa, yakiisha kaa. Sasa utakapoomba lolote, Baba atafanya. Kuna kipindi tunaomba maombi mengi, tunatamani jambo fulani litokee, lakini halitokei. Kwa nini? Kuna mambo hapa nyuma hatujayafanya. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa utaratibu. Ili uombe lolote kwa Baba kwa jina langu awape, lazima ujue umechaguliwa na mimi, lazima ujue nimekuweka hapo ulipo, lazima hapo ulipokuweka uzae matunda, lazima hayo matunda yapate kukaa. Umejibiwa maombi yako. Ili ujue kwamba nimekuchagua, ili ujue kwamba Nimekuweka hapo ili hapo nilipokuweka unapaswa uzae, ili matunda yapate kukaa. Ninawaamuru ninyi pateni kupendana. Sayuni. Hebu Amos tupige makofi bwana, tusaidiane mimi na wewe. Tupige makofi, hebu tupige makofi. Yeah. Hebu Amos pige vigelegele mimi na wewe. Moja, mbili, twende. Tupigeni basi makofi na Amos. Haleluya. Alafu Amos anisaidia.